Timu ni kubwa mno. Nishawahi kupanga kikosi cha Yanga kwa mara ya kwanza tupa. Unapanga kwa quality, yani unapanga uchukua Simba na Yanga pamoja, panga kwa quality. Unaweza kuona wachezaji watatu, wawili tu wa Simba wanaingia kwenye first 11 ya Yanga. Ukipanga bila mahaba, bila hisia zozote. Yani Yanga kwa sasa hivi ana wachezaji wazuri sana, alafu Simba ana timu nzuri sana kuliko Yanga.
Vitu viwili tofauti hivyo.
Yani Simba ana timu, Yanga ana wachezaji.
Yes.
We talk of team ni chemistry, yani kila mtu kaunganika kwamba huyu
Kuanzia kocha
hao ndo Simba sasa. When you talk of Yanga sasa ndo ukikaa kwamba unataja mchezaji mmoja mmoja, wewe ukiambiwa mbele atasimama Fiston Mayele, kushoto atakaa Bernard Morrison, kulia atakaa labda Kisinda au Duka Pel Moloko, nyuma anakaa Stephen Aziz Ki, nyuma yake Khalid Aucho Faisal Salum. Priska, unaogopa eh?
Ni sahihi kabisa.
Lakini nini kinachotokea kwenye pitch ndo maswali ambayo sasa tunapaswa kujiuliza.
Kujiuliza.
Haijalishi kama Yanga kesho atapita au hatopita, lakini those people wanabidi sasa wakae wajianalyze. Kama kuna mtu ambaye anapiga pressure kitu fulani kifanyike, no, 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 unatakiwa uiache. Ama kama kuna maneno yoyote ambayo yanampush kocha kufanya vitu, no, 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 unatakiwa
yabaki nyuma.